Kwa majina naitwa Charles Samson Salwa, ni mfanyabiashara wa soko la Majengo, lakini pia ni kiongozi.
Na tuzungumzie kuhusiana na soko kuu la Majengo na namna sasa hivi hali ilivyo ya kibiashara, lakini namna ambavyo walivyopokea kuhusiana na ishu ya corona, kwa maana ya kuchukua tahadhari katika soko la Majengo. Hali ikoje kwa sasa?
Kwa mimi binafsi, wakemia wa madawa na wagunduzi wa magonjwa ndio wanaweza kulizungumzia hilo kwamba corona ipo au halipo. Lakini kwa mimi binafsi, mimi ni mfanyabiashara wa soko la Majengo, lakini pia mimi ni mtu wa darasa la 7. Kwa hiyo nikisema corona ipo au haipo, nakuwa nalidanganya taifa au nawadanganya watu. Cha msingi ni kwamba tunamshukuru Mungu, tuwasikilize wataalamu wanasema nini, basi tuzingatie itifaki ili mambo yaendelee vizuri.
Naam, pengine tuzungumzie kuhusiana na swala zima la soko. Pengine soko unaliona wapi? Linakwenda katika ule mfumo wa kisasa au bado tunarudi kwenye zile zama za mwaka 96?
Okay, cha kwanza wakati wanahamia hapa mwaka 95 kwenda 96, wazee wetu waliotutangulia kutoka Nyerere Square. Sijajua Nyerere Square ilikuwaga linaitwa soko la jina gani, ila kwa sababu ipo Nyerere Square tunasema soko lilikuwaga Nyerere Square. Kwa hiyo mimi ni shauri kitu kimoja kwamba soko letu liko vizuri, ila kuna baadhi ya mapungufu tu. Kuna baadhi ya huku ndani soko linavuja, kwa hiyo linahitaji ukarabati. Lakini pia nahitaji tu ni kuwasiliana na mamlaka ya jiji pamoja na timu ya jiji kuja kukagua baadhi ya maeneo ili kuliweka sawa wakati kipindi cha mvua hakijafika, ili wafanyabiashara wasiharibu mali zao. Kuna wengine wanakuja na mali kuoza. Kwa hiyo tukiliacha soko likaendelea kuvuja na watu wanalipa kodi, itakuwa sio jambo sahihi.
Na hili mmeshalifikisha kama uongozi, kwa maana ya kufikisha katika halmashauri ya jiji la Dodoma?
Kwa kweli tumelifikisha, nadhani na wao wanalifanyia kazi. Jambo lolote likishapelekwa mahali huwa linahitaji uchunguzi, na likishabainika kwamba limepatiwa uchunguzi, basi kinachofuata ni utekelezaji. Kwa hiyo nadhani wako kwenye kuchunguza hayo maeneo ambayo yana mapungufu ndani ya soko la Majengo. Baada ya hapo watafata utekelezaji.
Na pengine kuna migogoro yote pengine ya nyinyi kwa nyinyi, labda katika uongozi wenu, au sasa hivi mambo haya hapo?
Kwanza kipindi cha Magufuli kulikuwa hakuna mgogoro. Watu walikuwa tu wanafanya biashara. Watu walichokuwa tu wanalalamikia ni kwamba watu wametoka nje ya soko, wamelizunguka soko, wanafanya biashara nje. Kwa hiyo ndani tena hakuna wafanya biashara. Kwa hiyo ni kwamba cha msingi ni kwamba ni namna gani ya kuwaboresha wale watu waliolizunguka soko ambao wako barabarani, kupisha soko ili walioko ndani wafanye biashara waweze kulipa kodi pamoja na ushuru. Maana kuna kodi zinatofautiana. Kuna watu wanalipa labda meza labda 2000, 3000, 4000, 6000, kuna vizimba 8000, 12,000. Sasa wale watu ambao wakiweka bidhaa zao, mfano mboga, mboga haitaki kuvumilia masaa 8. Yaani mboga inatakiwa ikiwekwa asubuhi mpaka saa 4, saa 5 iwe imeisha. Zaidi ya hapo tena sio mboga hii. Kwa hiyo ni namna gani sasa kuwanusuru wafanyabiashara wa design hiyo ili kuhakikisha kwamba wanalipa kodi na wanamudu kile ambacho wameambiwa wakilipe.